Roho ni utu wa ndani. Kwa hiyo roho ni chimbuko haswa la mtu. Kwa hiyo lile chimbuko lenyewe halisi ama chimbuko haswa ndio roho. Kwa hiyo roho kwa mwanadamu imefunikwa na mwili. Kwa hiyo roho haionekani, unaonekana ni mwili, lakini roho ipo. Sasa ile roho ndiyo imefunikwa na mwili kwa lengo na nia, ili ufanye kazi mwilini ama ufanye vitu vitokee katika mwili, una uhitaji wa mwili kuwepo. Hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ameiweka. Kwa hiyo kanuni ambayo Mungu ameiweka kwenye hii dunia ni kuhakikisha wanaofanya kazi kwenye huu mwili, wanaofanya kazi kwenye hii dunia ni lazima wawe na mwili. Hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ameiweka. Kwa hiyo shetani akitaka kufanya kazi zake kwenye hii dunia anatafuta mwili ili afanye kazi. Na Mungu akitaka kufanya kazi kwenye hii dunia anatafuta mwili ndio afanye kazi. Kwa hiyo kanuni na ajenda zote za ulimwengu wa roho ili zifanyike zina uhitaji mkubwa wa kuwepo mwili. Kwa hiyo shetani anatafuta mwili ili afanyie kazi, na Mungu pia anatafuta mwili afanyie kazi. Malaika wanatafuta mwili wafanye kazi, na pia hata mapepo wanatafuta mwili ili kupushi ajenda zao. Sasa